Ya wataalam wa rasilimali watu, yani human resource, imeelezea wasiwasi kuhusu idadi kubwa ya maafisa wa HR wasio na vyeti halali katika taasisi za umma na binafsi, ikionya kuwa huenda wakazuia kuendelea na kazi hiyo. Akizungumza katika chuo kikuu cha Mount Kenya tawi la Nakuru, ambako zaidi ya watahiniwa wapatao 2,000 wameanza mitihani ya CHRP na CBET ya mwezi Agosti, afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo Margaret Nguu amesisitiza kuwa usimamizi wa wafanyakazi wa kisiasa unahitaji wataalam waliobobea, wenye maadili na uelewa wa biashara. Nguu amehimiza mafunzo endelevu na udhibitisho wa kitaaluma ili kuendana na teknolojia mpya na mahitaji yanayobadilika kazini. Alifichua kuwa kati ya wataalam wapatao 20,000 wa HR walioandikishwa nchini ni 3,713 pekee walio na cheti cha CHRP ambacho ni sharti la kuajiliwa kitaaluma na taasisi ya IHRM.
Quacks do not deliver, they just masquerade out there. They do not have the moral authority to execute HR decisions and even to do what we call HR, offering HR opinions. So those who are masquerading as managing people in the organization to come forth, get the HR content and get certified. When we do that as a nation, then we will fulfill the vision of our State Department for Public Service, Human Capital Development, a special project. We really have an obligation to ensure that all HRs are competent.